Karibuni katika simulizi na mikasa mbalimbali. Leo nimewaletea sehemu ya pili, Jini Bahari. Sehemu ya kwanza imeishia pale kijana Karim amekuwa akisimulia kwamba ameota ndani ya usiku anafanya mapenzi na yule binti Shemsa. Sasa aliposhtuka ameshangaa na kujiuliza kwamba imekuwaje umjue mwanamke siku moja na wote unafanya naye mapenzi. Karibuni sana, msikose kusubscribe na comment ili mfuatilie mkasa huu umeandaliwa kwa ajili yenu ninyi mnayetusikiliza. Naam, kijana Karim anadisia kwamba kipindi anapotoka ndani ya usingizi na kujiuliza maswali mengi, ndio babu yake akakuja na kumfuata Karim akamwambia, leo tutaelekea baharini maana hali sio nzuri. Karim akamwambia, kwa nini babu? Akamwambia, hapana mjukuu wangu, tutaelekea kesho majira ya usiku. Karim alishangaa kwa kusema tutaelekea majira ya usiku, akamuuliza babu, kwani tutaenda kuvua samaki usiku? Ndio babu akamwambia, ndiyo mjukuu wangu. Basi babu ameenda zake na mimi nikachukua simu yangu nikampigia yule bibi ambaye ni Shemsa yule mrembo na kumwambia habari yako mrembo. Akanambia poa Karim, unasemaje? Nikamwambia poa, nimekuwa na shida basi ya kuonana na wewe kwa siku ya leo, maana leo sintoelekea baharini, basi leo nataka nionane na wewe. Ndio yule Shemsa akamwambia basi tutakutana sehemu ambapo pako ukimya pembezoni ya bahari. Nikamwambia sawa mrembo, usijali basi, maana leo nimejitayarisha kwa ajili yako. Ndio akatabasamu kama jinsi ninavyoelezea kutabasamu, alikuwa akitabasamu mpaka peke unajisikia kweli mwili unakutamani uwe karibu naye. Sasa ilipofika hiyo mida nimejiandaa nikapiga perfume yangu, sasa nikaelekea kule. Sasa nilipofika kule sikumwona yule bibie, nimemwangalia huku na kule sikumpata, mpaka ikatokea nikakata tamaa, nikasema acha nirudie nyumbani. Ghafla nikashangaa mtu akiniita jina langu Karim. Kipindi ninapogeuka nimeshangaa ndugu zangu, kwa sababu sehemu nilikuwa nikikaa hakuna hata sehemu yangu apite nisimuone, lakini nimeshangaa kuona anatokea nyuma yangu. Ndio nikamuuliza Shemsa, hivi umepitia wapi na kwa nini umeniita huko nyuma yangu na mimi wakati nimekusubiri hapa sikukuona? Akaniambia mimi nilikuwa pale mgawani, nilikuwa pale pembeni yako tu hivi, nimekuwa nakuangalia sasa, na kipindi napokuona hata uondoke nikafika na kuja mbele nikuite. Nikashawishika ndugu zangu, ile kwa sababu ni mwanamke nilikuwa nishamtamani. Nikamwambia Shemsa na kumuuliza hivi una mume ama unaishi na wazazi? Akanambia ndiyo, mimi na wazazi lakini mume sina naye, maana waume wezi siku kwa mnatuhangaisha sana akili. Nikacheka nikatabasamu nikamwambia hapana Shemsa, yani wewe ni mrembo sana, ila sisi wanaume ni wengi kuwa japo tuliumbwa na tamaa. Shemsa naye akasema ndiyo. Nikafanya basi naweza nikapata nafasi ya kuwa mtu wa karibu kama mume wako ama mpenzi wako, na nipo tayari kukuoa, maana uzuri wako sitauelezea mtu zaidi ya moyo wangu, napokuona naona si mapigo napiga mbio kutaka kukwambia. Ndio Shemsa akatabasamu akamwambia wewe kijana, wewe Karim. Nikamwambia Shemsa, inabidi unielewe, na kama upo tayari basi mimi naweza nikakuoa ili uwe mke wangu. Akanambia sawa basi, mimi nitaongea na wazazi wangu afu nitakujulisha, kipindi nitapokujuza basi uwe tayari. Nikamwambia sawa, usijali. Ndio maongezi yao yameendelea hapa na hapa na kule. Ndio Shemsa akamwambia basi Karim, mimi naelekea nyumbani, nahisi wazazi wangu wananitaka. Ndio Karim akamwambia sawa mrembo, basi nikifika nyumbani na mimi nitakupigia. Kijana wetu Karim anatuelezea kwamba kipindi aliporudia nyumbani alimkuta babu yake akimsubiria. Ndio babu yake akamwambia, mjukuu wangu, yani hizi siku mimi nakuona siku mbili tatu umebadilika, nini kilichokukumba? Ndio mjukuu wake ambaye Karim akamwambia babu, mimi nimeshapata mwanamke ambaye na sisi natamani kumuoa. Ndio babu yake akamwambia unataka kumuoa? Akacheka sana akamwambia una uwezo wa kumuoa kweli wewe bibi? Nikamwambia kwani babu unamjua? Akaniambia basi isiwe shida mjukuu wangu, jitayarishe majira ya kesho usiku tutaenda kuvua samaki. Nikamwambia sawa babu. Nimefika ndani ya nyumba nikajitayarisha, nikapiga swala, nikasali, nikamaliza, nataka kupumzika, nikasikia mtu akipiga hodi. Nilipokwenda kufungua nikamkuta yule mzee mwenye ndevu nyingi sana, rafiki yake ya babu. Ndio akaniuliza babu yako iko? Nikamwambia hapana, lakini na yule mzee amekuwa akinukia manukato ambayo ndio perfume ambayo yule bibi ambaye nani Shemsa amekuwa akinukia. Ile nimeshangaa sana, nikasema huyu mzee ama ndio mume wake wa Shemsa anakuja kunitaja kwa babu yangu. Ila nimeogopa sana, nikasema acha nipuuzie. Nikamwambia babu haiko mzee. Akaniambia akikuja basi utamwambia nimekuja kumtafuta. Nikamwambia nimwambie nani? Akaniambia bana wewe utamwambia tu hivyo huyu mzee mmoja hivyo wenye ndevu nyingi atafika ananielewa mimi ni nani. Kipindi anaondoka ndio babu na yeye anarudia. Kisha nikamwambia babu, kuna mzee mmoja hivi wa ndevu nyingi. Kabla sijamuelezea akaniambia okay, nishamjua na nishamfahamia. Sasa mjukuu wangu nataka nikuelekeze, ulimuona na huyo? Nikamwambia ndio babu, kwani kuna nini na ni nani? Akaniambia mjukuu wangu, unakumbuka ule unga ambao nilikupaka ile siku ndani ya uso wako? Akaniambia ndio. Nikamwambia ndio. Akaniambia basi huyo unga unakufanya unaona viumbe ambavyo si kwa vya kawaida, kwa wengine hawavione, kila wewe unavitizama. Ndio nikamwambia babu, maana ina maana ule unga umenipaka mimi naweza nikaona vitu yoyote? Akaniambia ndio, unaweza ukaviona chochote kile unachokisema ulimwengu hakionekani, lakini kwa sababu ya ule unga wewe unaweza ukakiona. Na ndio maana kama tunapokwenda kuvua kwa tunajipaka ule unga ili tujiepushe na mabalaa nyingi sana ndani ya baharini. Nimeshangaa sana.
Kipindi najiuliza maswali mingi, ndio babu yangu akanambia hata kama huyo uliyomuona naye ni jini mkubwa sana huko jinini, maana pale alipokuja kunitizama akanikosa, basi wewe kama ulimuona ndio maana alikuuliza uwepo wangu ni uko wapi. Nimeshangaa sana na babu kuniambia hayo maneno, nikamwambia ina maana yule ni jini kweli? Akanambia ndio, yule ni jini mkubwa, ule ndio ananipa samaki na ule ndio ananikabidhi kila kitu. Nikafika najiuliza ndani ya moyo wangu, ina maana nimesikia perfume ambayo yeye anamotea na Shemsa ndio anayemotea, ina maana Shemsa ni jini. Ila nikapuuzia nikasema hapana, saa zingine hao wazee ni Waswahili sana, acha nipuuzie, maana ndio kisi wanavyoanza hivyo. Sasa ilipofika majira ya usiku kama kawaida, tumekwenda kulala, nikakuja tena kujua na ndoto ambaye sasa namuona ule Shemsa amenitokea na kuniambia bwana, wazazi wake wamekubali mimi nimuoe. Sasa kama nipo tayari basi itabidi nielekee kwao. Nimefurahi sana. Nikamwambia basi sawa, acha ndamwaga babu yangu, alafu kesho na wewe nitakuaga, nitakwambia gisi mpango mzima, tutaelekea huko kwenu ili niwaone wazazi yako. Ndio bibi yake Shemsa akanambia sawa. Sasa kipindi napokumaliza kuota na kuja kushtuka, babu yuko ananiamsha, mjukuu wangu, asubuhi kulifika, amka kupike chai. Nikamwambia babu, wewe bwana, nilikuwa nikiota ndoto zenye mahaba ndani yake. Akanicheka na kuniambia hebu amka hapo ndo pike chai. Nimeamka nikaandaa chai. Sasa tunapomaliza kunywa chai, ndio nikamwambia babu, mimi nataka nielekee kwa marafiki zangu. Akaniambia sawa mjukuu wangu, ende salama, lakini ukumbuke leo usiku nimekwambia tutakwenda kuvua. Nikamwambia siwe shida babu. Ndio nikaelekea kwa marafiki zangu, tukapiga story kadhaa na wakadhalika, nikamaliza, nikabidi nirudie. Sasa nikipindi nilikuwa narudia, lakini nilikuwa nikisikia harufu ile ya manukato ambayo ile perfume imekuwa ikiniandama sana pua zangu. Nikasema ah, hii perfume ni perfume ya Shemsa hii. Sasa ina maana Shemsa anakuwa anatembea pembeni napita. Nikashangaa, nimejiuliza maswali mengi sana, lakini kipindi ambacho kujiuliza ndio Shemsa akanipigia simu na kuniambia kwamba wazazi wake wamekubali ili niwe mume wake. Nimefurahi sana na kurukaruka. Basi wewe msikilizaji unayonitizama na kunisikia, usikose sehemu ya tatu kwa kusubscribe na comment ili tufuatilie sehemu ya tatu kipi kilichoendelea baina ya Shemsa kumwambia kwamba wazazi wake wamekubali kumwoa. Karibuni sana, asante.